Na ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Karibu Tukae, leo tena nakukaribisha katika kipindi hiki ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi kupitia Pizzo Online TV. Na leo nipo tena kanisa la Adventista Sabato hapa chuo kikuu tukijadili kuhusiana na mkutano mkuu, kilele cha mkutano mkuu wa wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya kati Union ya Kusini mwa Tanzania ambao unakwenda kufanyika hapo kesho kuanzia tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2023 ambao unafanyika katika chuo kikuu hiki cha Dar es Salaam. Hivyo leo nimepata marafiki wengi ambao tumekusanyika nao hapa kujadili kile ambacho kinakwenda kutokea kuhusiana na mkutano huu mkubwa wa wanavyuo vya kati na vyuo vikuu nchini Tanzania. Nipo leo na Benny Jackson, nipo na Ezekia Mwalongo, nipo na Johnny Joseph Johnny pamoja na Washington Dennis tunapokwenda kujadili haya machache. Tunapoenda kuanza kipindi chetu hiki, Ezekia waweza kutupatia ombi.
Tuombe. Asante Mungu kwa kuwa umekuwa pamoja nasi. Tunaomba kipindi hiki ukawe pamoja nasi tena, yatakayojadiliwa yakatusaidie katika jina lako Yesu, amen.
Na kama alivyokwisha kukutaarifu kwamba ni kipindi cha Karibu Tukae, na leo tunajadili kuhusiana na kilele cha mkutano mkuu wa wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya kati Union ya Kusini mwa Tanzania ambao unakwenda kuanza hapo kesho tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2023. Na leo kama alivyokwisha kukujuza kwamba nipo na vijana hawa ambao wengi wao ni wanatukasa wa TUCASA kutoka matawi tofauti tofauti ndani ya Union ya Kusini mwa Tanzania. Na leo tunajadili kile ambacho tumekwisha kukisema, Bwana Ezekia, Bwana Beni na John John pamoja na Washington. Tutakwenda kujadili kuhusiana na mkutano huu mkuu ambao unaanza hapo kesho. Naamini wengi wetu tumekuwa wahudhuriaji wa hii mikutano, lakini pia si wahudhuriaji tu, tumefaidika kwa namna moja ama nyingine kupitia mikutano hii ya TUCASA ambao ni sema ni mkutano mkuu wa chama ambao unakwenda kufanyika hapo kuanzia hapo kesho. Na natamani kila mmoja azungumze kitu fulani kuhusiana na mkutano huu mkuu wa chama hiki cha TUCASA ambao unakwenda kufanyika hapo kesho. Tuweza kujadili kwa pamoja. Hiki ni kipindi cha Karibu Tukae, hivyo tuko huru kujadili chochote kile ambacho tunaweza kukisema kwamba kinaweza kikaleta manufaa kwa mmoja au mwingine ambaye huenda naye anatamani kufahamu kuhusiana na mkutano huu wa summit. Bwana Ben Jackson, wewe ni mwenyekiti wa kanda ya NDC. Nimebahatika kukutana na wewe na leo tunajadili haya machache kuhusiana na mkutano huu wa summit. Na mkutano huu naamini uko nyumbani sasa, uko NDC. Kipi ambacho unaweza kukizungumza kuhusiana na mkutano huu wa summit?
Kwanza kabisa tumefanya maandalizi ya kutosha. Kwa hivyo kila jambo ambalo lilipaswa lifanyike, uongozi umefanya kwa juhudi kubwa kuhakikisha kwamba linafanyika. Na maandalizi sasa yamefika 90%. Na tunatarajia kesho kuanza kupokea watu kutoka sehemu mbalimbali. Na mkutano utaanza kesho saa 9 na tutaanza na kipindi cha uimbaji mpaka pale wageni wetu ambao ni wahutubu watakapokuwa wamewasili.
Asante sana Bwana Ben Jackson. Kama ndugu mtazamaji unavyomsikia Ben Jackson, mwenyekiti huyo wa kanda ya NDC, anavyozungumza kwamba maandalizi yamefikia asilimia kubwa na kesho mkutano huu unaenda kuanza. Niko na Bwana Ezekia. Ezekia, naamini umekuwa mzoefu na umewahi kuhudhuria mkutano huu wa chama. Kipi ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na mkutano huu wa chama summit?
Nimepata uzoefu wa kuhudhuria mikutano hii. Na mikutano hii kwa jina la kawaida ambayo tumelizoea inaitwa summit. Na tunaelewa maana ya summit ni kilele. Kwa nini ikaitwa kilele? Kwa sababu Tanzania au kuna majimbo makubwa mawili ambayo ni Union Conference ya Kaskazini na Union Mission ya Kusini. Lakini ndio level kubwa ya TUCASA. Yaani hatunaga General Conference wala division ya TUCASA. Kwa hiyo kwa TUCASA hii ndio level yetu ya mwisho ya kubwa kabisa. Kwa nini sasa inaitwa summit? Ni kwa sababu kwa nini inaitwa kilele? Ni kwa sababu ndipo sasa wanafunzi wote wa union nzima tunakutanika kwa ajili, jambo la kwanza, kujifunza neno la Mungu kama nini? Kama wanafunzi. Haya, kwa jina jingine tunaitaka kama ni makambi yetu. Lakini jambo jingine ndipo hapa ambapo tunaweka mambo ambayo yatatusaidia kuendesha chama chetu vizuri, kurekebisha zile rules, kurekebisha katiba za nani, lakini pia kuchagua uongozi mzima wa nini, wa union yetu.
Lakini pia kuchagua viongozi wa nini wa division. Kwa hiyo hapo ndipo tunafanya maamuzi ambayo kama mwana TUCASA yeye ana lengo fulani, ana shauri fulani ambayo anaona likiingizwa kwa TUCASA litasaidia, basi hapa ndipo anapata ule muda wa kufanyaje, wa kuuliza na kutoa pendekezo lake. Lakini mwisho ni kujifunza na kubarikiwa kiroho.
Na Bwana Ezekia, wewe ni muhazini wa kanda ya NDC. Unaonaje mwitikio wa wanachama ikiwa summit hii ya mwaka huu inafanyika katika eneo lako la kazi?
Mwitikio naona ni mkubwa sana, ni mkubwa sana kwa sababu sisi ndio tupo nyumbani na lazima tuitike vizuri, na kama kiuchumi angalau tumepunguziwa kidogo, maana swala la nauli hapa tumefanyaje, limekuwa halipo sasa. Kwa hiyo naona mwitikio ni mkubwa na watu ambao wanatoka nje ya kanda ya NDC tunawakaribisha waje, kwa sababu sisi wenyeji tupo tayari.
Asante sana Bwana Ezekia. Tunazidi kujadili. Nimekwisha kuambia kwamba leo tunajadili kuhusiana na mkutano au kilele cha mkutano mkuu wa TUCASA ambao ni summit ambayo inafanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuanzia tarehe 5 hapo kesho. Hivyo leo nipo na baadhi ya wanatukasa hapa tukijadili machache kuhusiana na mkutano huo. Bwana Johnny, naamini wewe ni mmoja wa wanatukasa, lakini unaweza kunipa uzoefu wote kuhusiana na mikutano hii au bado hujapata uzoefu wote?
Naam. Asante kaka Jonathan.
Naam.
Mikutano hii ya summit huwa inaambatana na mambo mengi kama ambavyo tumesema, inawakusanya vijana kutoka vyuo vya kati na vyuo vikuu Tanzania wa Kiadventista Sabato. Moja ya mambo mazuri katika mikutano hii ya summit huwa ni masomo. Masomo hayo huwa yanaendeshwa na wahutubu ama na wahubiri, masomo ya kawaida kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu. Lakini pia huwa kunakuwa na migawanyiko ya madarasa, ambapo katika migawanyiko ya madarasa kuna wale ambao wako engaged na wanakuwa na darasa lao, lakini kuna wale ambao wako single na wanakuwa na darasa lao, lakini pia wale watu wa masuala ya AMR, Adventist Muslim Relationship, bila kusahau masuala ya science na teknolojia, pia nao wanakuwa na madarasa. Kwa hiyo kila mtu atahusika katika darasa lake, na utakuta kugundua kwamba mara baada ya summit kuisha anaondoka na uzoefu fulani utakaomsaidia katika career, ukiachilia mbali neno la Mungu ambalo lenyewe linatolewa wakati wa ibada kuu. Asante.
Asante sana Bwana John Joseph John kwa namna pekee hiyo ambayo umeielezea summit. Bwana Washington, natamani nao uzungumze neno moja ama mawili kuhusiana na mkutano huu au mkutano wa kilele wa wanatukasa.
Naam, asante Jonathan.
Naam.
Nadhani mengi yameshaongelewa kuhusiana na mkutano huu wa vijana wa Adventista katika vyuo vikuu na vyuo vya kati. Labda ningependa tu kusema ya kwamba summit inakutanisha vijana wa Kiadventista katika ngazi ambayo inawapatia uwezo wa kuweza kushiriki na kupeana uzoefu mbalimbali, hususan katika swala zima la nyanja za masomo ambayo wanakuwa wanasoma, kwa sababu ni mambo tofauti tofauti ambayo wanajishughulisha nayo, na hivyo kwa pamoja basi wanakuwa wanapata nafasi ama fursa ya kuweza kukutana, na kwa namna hiyo wanaweza wakashiriki katika kupeana uzoefu. Lakini pia vijana hawa wana talanta, lakini pia wana vipaji mbalimbali. Katika mikutano hii kunakuwa na wakati ambapo kila kanda ama kila conference inapata fursa ya kuweza kuonyesha kile ambacho basi kwa namna ya kipekee wanaweza wakakitumia katika kumsifu Mungu kwa kutumia vipaji na talanta ambazo wanazionyesha. Kwa hiyo tukizungumzia mambo ya uimbaji, tukizungumzia program mbalimbali ambazo zinafanyika, zinapata basi nafasi ya kuweza kuonyeshwa pale katika vipindi vinavyokuwa vinaendeshwa. Nadhani hilo pia ni la msingi na ambalo mtu anatakiwa alifahamu kuhusiana na summit.
Asante sana Bwana Dennis, Bwana Washington Dennis. Niseme tu ni kipindi cha Karibu Tukae, na leo tunazungumzia kuhusiana na mkutano au kilele cha mkutano mkuu wa chama cha TUCASA. Na hapa nipo na vijana ambao ni wanatukasa pia tukijadili haya kuhusiana na mkutano huu ambao unaanza hapo kesho tarehe 5. Na Bwana Ben Jackson ambaye ni mwenyekiti wa kanda ya NDC, tunao wahudumu mbalimbali, lakini nje na wahudumu kuna mtu anatamani afahamu hivi watu watakuja kutoka wapi? Je, ni Dar es Salaam? Je, kuna watu wanatoka nje ya Dar es Salaam?
Na mkutano wetu ni mkubwa sana kwa huu mwaka na ni mkutano wa kipekee. Kwa hivyo wahudumu watatoka kuanzia ngazi ya General Conference. Kwa hiyo tutakuwa na mhudumu kutoka General Conference ambaye ni Associate Secretary, anaitwa Albert Kuhn. Lakini tutakuwa na chaplain wa division ambaye pia ataungana na sisi katika summit hii, na tutakuwa na viongozi wa union, tutakuwa na viongozi wa conference na mapasta mbalimbali wa makanisa mahalia na mitaa. Kwa hiyo mkutano utakuwa na wahudumu wengi na tunatarajia kwamba kila atakayehudhuria basi atabarikiwa kwa kiwango ambacho amejitoa.
Asante sana Bwana Benny Jackson. Ndugu mtazamaji, nizidi kukumbusha kwamba ni kipindi cha Karibu Tukae ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi kupitia Pizzo Online TV. Na leo tunajadili kuhusiana na kilele cha mkutano mkuu wa wanatukasa ambacho kinaanza au mkutano huu unaanza tarehe 5 hapo kesho. Na tumekwisha kuzungumza mengi. Naamini wengi wetu tumekuwa wazoefu na wengi wenu mmekuwa wazoefu. Bwana Ezekia, naamini umewahi kwenda summit na kuna vitu vingi umevipata. Bwana Ben, naamini pia nawe vivyo hivyo. Lakini pia Bwana Dennis vivyo hivyo. Johnny, naamini itakuwa ni mara yako ya kwanza, sivyo?
Hakika.
Yeah. Kama tulivyokwisha kuzungumza, wapo ambao ni wazoefu. Kipi ambacho unadhani kinaweza kikawa ni tofauti kabisa na summit au mkutano mkuu, mikutano mingine ambayo imewahi kufanyika, summit nyingine ambazo zimekwisha kufanyika au ambazo umewahi kuhudhuria? Summit ya mwaka huu unadhani itakuwa na kitu gani cha utofauti?
Naam, jambo la kwanza ni wahutubu wenyewe. Nadhani ni summit ya kwanza kuhudumiwa pia na mgeni kutoka General Conference. Kwa hiyo ni summit ya kipekee. Lakini maandalizi ya sasa yamekuwa ni mazuri sana. Na ninaamini kwamba basi zile inputs zitakazopatikana katika summit hii zitakuwa ni za tofauti zaidi. Lakini masuala ya chakula pia ukilinganisha na summit nyingine zilizopita, basi uongozi kwa kipindi hiki umejidhatiti sana kuweka nguvu kubwa kwenye upande wa eneo la chakula, kuhakikisha kwamba basi hakuna jambo lolote litakalokuwa ni dosari kwenye upande wa chakula. Kwa hiyo ninaamini kwamba watakaohudhuria mkutano huu kwa mwaka huu basi watatoka wamenenepa.
Kwa nataka kutuambia kwamba kama sisi ambao miili ni midogo, kija summit lazima tutoke tumebadilika kidogo.
Naam.
Kwa hakika huyo ni Benny Jackson, mwenyekiti wa kanda ya NDC, akizungumza kuhusiana na mabadiliko ambayo anadhani yanaweza akawa ni makubwa ambayo yatatofautisha summit nyingine zilizopita na summit ya mwaka 2023. Bwana Ezekia, umehudhuria summit ya mwaka jana. Kule ilikuwa ni wapi?
Mpuguso, Mbeya.
Mpuguso, Mbeya. Na leo iko Dar es Salaam hapa. Kipi unadhani unaona cha tofauti?
Jambo nyingine la tofauti kama aliyokwisha kusema mwenyekiti ni mahali penyewe. Tumekuja Dar es Salaam, mji wa biashara ambao naamini hamna mtu ambaye hajawahi kutamani kufika. Kwa hiyo wale ambao ndio mara yao ya kwanza, naamini sasa angalau TUCASA imewaleta. Lakini jambo la pili, achana na Dar es Salaam, hapa ndipo ambapo TUCASA ilianzia. Kwa hiyo TUCASA imerudi nyumbani. Kwa ni sawa na mtoto ambaye ametoka amezunguka huko lakini akakumbuka kurudi nyumbani. Kwa hiyo lazima kuna furaha na kitu fulani ambacho tofauti kidogo lazima kitakuwepo. Kwa hiyo mguso utakao kuwepo hapa ni mkubwa ajabu.
Huyo ni Bwana Ezekia Mwalongo akizungumza kuhusiana na mkutano jinsi utakavyokuwa na ulivyoandaliwa, na anasema kwamba mkutano huu unarudi nyumbani, umerudi nyumbani. Kumbuka kwamba chama hiki cha TUCASA kilianzishwa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam miaka mingi iliyopita. Hivyo leo au kuanzia tarehe 5 mkutano huu unarudishwa nyumbani kutoka kanisa, kutoka chuo hiki kikuu cha Dar es Salaam. Na Bwana John, wewe naamini hujawahi kuhudhuria mkutano.
Naam.
Lakini kipi ambacho akilini mwako kipo kuhusiana na mkutano huu wa summit?
Asante Brother Jonathan. Kwanza summit ya mwaka huu ina matarajio makubwa sana. Matarajio kwa wanachama, matarajio kwa viongozi wa union, lakini mpaka unaona General Conference wanaleta wahudumu katika summit ya mwaka huu. Kwa kitu ambacho nakipata mimi mwenyewe itakuwa ni summit yenye mvuto Mvuto ukiongozwa na jiji la Dar es Salaam kama ambavyo amesema itafanyika kwenye center yenyewe, lakini mvuto ambao pia utaongozwa na wanachama wengi kutoka maeneo mbalimbali. Lakini pia summit itakuwa ya kupendeza kutokana na namna ilivyoandaliwa. Wamecoordinate kwa muda mrefu, imehamasishwa, watu wamehamasika, hivyo naamini watu watakwenda kupata mibaraka. Hakika wakifika hawatajuta kwa nini walifika summit. Na kitu cha kuongezea cha mwisho, summit ya mwaka huu inakwenda kuwa ya kihistoria kidogo, kwa sababu summit imeanzishwa mwaka 2014 ndipo wakaanza kuhudhuria summit. Kwa hiyo zimepita summit kadhaa hapo, lakini hii itakwenda kuandika historia kubwa sana kutokana na ukubwa wake, ukubwa wa viongozi. Kanisa la Waadventista Sabato duniani tunaweza tukasema litakuwa viunga vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika ukumbi wa Nkrumah.
Asante sana Bwana John. Huyo ni Bwana John ambaye amekwisha kuzungumza kuhusiana na machache kuhusiana na kile ambacho anatarajia kukiona katika summit ya mwaka 2023 ambayo itafanyika ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Bwana Dennis Washington, mwaka jana umehudhuria summit.
Naam. Naam, ndio.
Yeah. Mwaka huu pia unahudhuria.
Hakika.
Okay. Na summit hii imekuja nyumbani sasa. Naamini mwaka jana ulitumia nauli ukaenda Mpuguso ukafanya hivi na vile. Kipi ambacho unakitegemea kiwe cha tofauti na summit ya mwaka jana? Yaani summit ya mwaka huu, kipi ambacho unaona kwamba kwa ninavyodhani summit ya mwaka huu kuna kitu fulani kitakuwa cha tofauti na ni kizuri zaidi ya summit ya mwaka jana?
Asante. Summit ya mwaka huu ina maandalizi mengi. Wamesema wenzangu ya kwamba inafanyika Dar es Salaam. Dar es Salaam ni sehemu ambayo ina vyuo vingi, kwa hiyo wanatukasa pia ni wengi katika ukanda huu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hakuna budi kuwepo na maandalizi makubwa sana, kwa sababu ili kuweza kuwa accommodate na kuwapatia maladhi, lakini pia kuhakikisha shughuli zote na huduma zote zinafanyika vizuri, lazima maandalizi yawe makubwa. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya kwamba kutakuwa na maandalizi makubwa sana ambayo yatafanyika. Lakini pia hii ya maandalizi haya yanaendana pia na ubora wa vitu, kwa sababu ukishafika katika jiji la Dar es Salaam tunategemea huyo Mungu ambaye unasema unamwabudu basi awe na hadhi na ubora ule ambao watu ambao wakikaa wakilinganisha wanaona kweli hapa kuna kitu cha utofauti. Kwa hiyo ubora pia utakuwa mkubwa. Lakini pamoja na hayo niongeze kwa kusema watu wanapozidi kuwa wengi tunazidi kupata uzoefu mbalimbali. Kutakuwa kuna kwaya nyingi, kutakuwa kuna vipaji vingi, kutakuwa kuna wingi katika kila nyanja. Kwa hiyo ni summit hakika ambayo ina mambo mengine pia mengi ambayo yatajionyesha, ambayo kwa sasa unaweza pia hata usitambue, lakini ukifika summit hakika utabarikiwa na utashangazwa.
Ndugu mpenzi mtazamaji, upo nami Jonathan Athman tukiendelea katika kipindi hiki cha Karibu Tukae kupitia Pizzo Online TV. Bwana Ben Jackson ambaye ni mwenyekiti wa kanda ya NDC, natamani mwambie mtu neno moja, yule ambaye anasafiri, huenda anatoka Mbeya, anatoka Iringa, anatoka Morogoro, anatoka maeneo tofauti tofauti ndani ya Union ya Kusini mwa Tanzania.
Naam.
Una jambo gani la kumwambia kama mwenyeji wake ambaye ni mwenyeji akiwa ni kiongozi wa kanda hii ya NDC ambapo ndipo mkutano huu wa summit unapofanyika?
Naam, asante sana. Kwanza tunawatakia safari njema. Tunajua wengi wao wataanza safari kesho na kuna wengine wenda wameanza safari wataanza leo baada ya Sabato, na tunawakaribisha sana. Sisi kama wana NDC ambao mkutano unafanyika kwetu tumejiandaa vizuri kuwapokea, na mazingira yatakuwa ni mazuri, sehemu zote zimeandaliwa vizuri, wakifika wataenjoy. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na tunawaombea kwamba basi Mungu awawezeshe wafike salama. Asante sana.
Hakika huyo ni Benny Jackson. Bwana Ezekia, kuna mtu yuko huko ndani ndani huko vyuo vya ndani ndani huko mikoani, huenda hajawahi kufika Dar es Salaam, lakini kupitia summit anakuja kuiona Dar es Salaam. Unamwambiaje huyu naye?
Huyu naye kama anatokea ndani ndani au anatokea nyanda za juu kusini, apunguze kuja na nguo nzito. Huko kuna joto, ataishia kubeba mizigo tu, ila akaribia sana.
Nakumbusha watu wa nyanda za juu kwamba Unapokuja Summit mwaka huu 2023 ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hakikisha kwamba unakuja na nguo ambazo zinaendana na mazingira ya huku Dar es Salaam. Tulizoea tukitoka huku Dar es Salaam tukienda Mbeya, Iringa, tunabeba nguo nzito, tunakumbushwa mablanketi mazito.
Mablanketi mazito.
Na wengi wao huwa wanapata shida sana wanapofika kule. Lakini sasa ni zamu ya wale wa Iringa baridi, kuonja wanasema joto la jua.
Yeah. Joto la jua.
Kwa hiyo waje weupe.
Angalau waje weupe.
Kwa hiyo ni maneno ya mhazini wa kanda ya NDC ambaye ndiye mwenyeji wa mkutano huu wa Summit mwaka 2023 ambao unafanyika hapa ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nimekwisha kuambia kwamba hii ni kipindi cha Karibu Tukae ndani ya Pizzo Online TV, na leo tukijadili mkutano mkuu au kilele cha mkutano mkuu wa wanatukasa katika Union ya Kusini mwa Tanzania. Bwana John Joseph John, natamani uzungumze neno moja ambalo litakuwa likimuaga yule mtazamaji na msikilizaji ambaye anatufuatilia.
Naam.
Huenda anatamani kufahamu jambo lolote kuhusiana na mikutano hii ya Summit.
Okay, asante. Tunapoelekea kutamatisha matangazo haya katika kituo cha Pizzo Online TV, napenda kumwambia mtazamaji neno moja na anayetusikiliza ni kwamba akaribie sana yule ambaye ana mpango wa kuja kutoka maeneo mbalimbali, yule ambaye ana mpango wa kuja kutoka maeneo mbalimbali akaribie sana, kwa sababu atakwenda kubarikiwa. Lakini tunapotamatisha sisi tumtakie ufuatiliaji mwema wa programu hii iliyokuwa ikimjia kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Chuo Kikuu. Yote kwa yote tunawakaribisha sana wageni wote katika chuo namba 1 Tanzania, University of Dar es Salaam.
Asante sana Bwana John Joseph John ambaye kwa kweli umekuwa ni mdau mzuri, lakini pia nikupongeze kwa namna pekee ambayo umejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini pia kwa namna ambavyo umejitoa kwa ajili ya kuhudhuria mkutano kilele cha mkutano huu mkuu wa chama cha TUCASA. Bwana Dennis Washington, tukimaliza na wewe, kipi ambacho unaweza kumwambia mtu kuhusiana na mkutano huu na matarajio pia ambayo yanaenda kutokea tunayategemea, ikiwa tunao hudumu mbalimbali mpaka kutoka huko Union, lakini pia kutoka wapi General Conference Division tunao wahudumu kama hao. Tumezoea kuhudumiwa na wahudumu wetu wa ndani wa hapa hapa, lakini mwaka huu kidogo summit imeboreka zaidi, tumekuwa na wahudumu mbalimbali mpaka nje ya Tanzania. Kipi Washington waweza kuzungumza?
Ni mbaraka. Kwa hiyo summit inakuwepo mwaka hadi mwaka, na kwa mwaka huu Mungu ameona ni vema tuweze kuwa na wahudumu wengi na wakubwa kama vyenye ambavyo umeelezea hapo. Kwa hiyo ajiandae tu kubarikiwa huyu mwanatukasa anayekuja katika summit hii, na anapobarikiwa basi ajiandae na yeye kwenda kupeleka mibaraka hii kwa watu wengi ambao hawakuweza kupata nafasi ya kuweza kufika katika summit ya jiji la Dar es Salaam.
Asante sana, asanteni sana nyote. Nizidi kuwakumbusha kwamba ni kipindi cha Karibu Tukae, na leo tunajadili mkutano mkuu wa chama cha TUCASA Union ya Kusini mwa Tanzania ambao utafanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ukumbi wa Yombo namba 5 ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tumekwisha kujadili mengi na kina Ben na kina Ezekia, John Joseph John, Washington. Tumeketi mahali na tukajadili haya. Hivyo ni kutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ulikuwa nami Jonathan Asmani. Zidi kukumbusha kwamba mkutano huu utakuwa mubashara kupitia Pizzo Online TV. Usikae mbali na chanzo chako cha habari. Kwa siku zote hizo, siku 7 tutakuwa pamoja kufuatilia matangazo moja kwa moja kutoka ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ukumbi wa Yombo namba 5. Usipange kukosa. Mimi ni Jonathan Asmani niliyekuletea matangazo haya moja kwa moja nikiendesha kipindi hiki pamoja na wenzangu Bwana Dennis pamoja na John Joseph John pamoja na Ezekia Mwalongo pamoja na Benny Jackson. Tunapofunga kipindi hiki ni mwalike Bwana Ben Jackson atupatie ombi la kuhitimisha kipindi hiki.
Basi tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya kutuongoza kumaliza kipindi hiki vema. Kuwa pamoja nasi tunapoendelea na vipindi vingine vinavyokuja, na ukatuongoze kukutumikia wewe siku zote za maisha yetu, maana tumeomba kwa jina Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Niseme ni kipindi cha Karibu Tukae. Bye bye hadi wakati mwingine.
Bye bye bye.